Jina naitwa Nasra Msofe, mkurugenzi wa Tuamke Pamoja Tanzania. Tumekuja kutembelea kituo cha Mwana Orphans tukiwa tumeongozana na waheshimiwa wetu, diwani wa viti maalum jiji la Dar es Salaam na diwani wa viti maalum manispaa ya Temeke. Imekuwa faraja kwetu kuungana na mama mlezi wa watoto 50. Kiukweli tumepata faraja kufika hapa. Tutatoa utambulisho mchache ili tuweze kwenda na muda, tuweze kufanya kilichotuleta hapa. Naomba nimkaribishe mama mlezi aweze kutupa historia fupi ya hapa.
Shukuru Allah, naitwa Mama Mwana Orphanage Center, nipo Vingunguti. Ni mwanzilishi wa kituo hiki ambacho nimeanza hichi kituo kina miaka kama 19. Kimeanza 2005 kikiwa na watoto 7. Wawili walikuwa maalbino na wengine walikuwa wa kawaida. Tumefanya kazi hii ya Mungu kwa baraka za imani zetu sote tuliokuwa hapo hapa. Tumelea watoto hawa mpaka wale ambao sasa tulikuwa ni maalbino wameshachukua degree mwaka wa 3. Na wamesomea uchumi, ni viongozi wazuri ambao wametokea katika hii taasisi. Nimeshukuru sana kwa sababu ni jambo la kujifunza kupitia kwenye viongozi wetu hawa ambao wamejitoa kwa ajili ya kuja kuona watoto hawa. Naomba viongozi wengine wachukue mfano huu. Lakini pia niwashukuru wageni wetu wote waliohudhuria katika siku hii ya leo. Niwape pongezi, Mungu awabariki sana. Naamini hii ni nguvu ya pekee kwa sababu wengi wetu ni wanawake. Ni nguvu ya pekee yenye kushinda, yenye kutisha. Ni nguvu ambayo hakuna wa kuikalia mbele isipokuwa mwenyewe Allah. Na naamini tutafanikiwa pakubwa sana. Nikishangaa kwamba watu ambao hawatajifunzia hapa, sio watajifunzia wapi. Tukimwangalia kule juu ambaye ni kiongozi wetu ni Mama Samia Suluhu Hassan. Naamini mmekuja kupitia kwake yeye. Na yeye ni jambo moja la kumuunga mkono. Kwa hiyo kwa niaba yake yeye Mama Samia Suluhu Hassan, wa madiwani hawa waliofika hapa, mama tunakupongeza sana. Inaonekana wewe juhudi yako ni nzuri sana. Nashukuru sana. Mimi ni mwanzilishi wa kituo hiki ambaye nimejitoa. Naamini si kwa sababu ya kwamba nimefanya kwa ujanja wangu. Nimefanya kwa ujanja wake Mungu Azza wa Jalla. Ramadhani hii ni Ramadhani ya pekee kutembelewa na madiwani. Sijawahi kutembelewa na madiwani jamani. Tena madiwani wa kina mama. Niwapongeze sana sana sana. Na niwapongeze, niombe Mungu badala ya kuwa madiwani muwe wabunge. Ili muende bungeni mkatetee huu umma. Sasa leo tuna mtoto wa mwezi mmoja pia tumeletewa hapa. Nitawaonesha mtoto huyo amezaliwa hapo plani. Wadada hawa hawa wasiotaka kutusikia wazazi. Matokeo yake wameenda kujifungua, wanawacha watoto hospitali. Tumeletewa hichi kituo, tunalea. Naamini kwamba serikali inaniamini na inanikubali. Na msingefika hapa isingekuwa serikali kuniamini na kunikubali. Nawapongeza sana wabunge. Nawapongeza hiyo bunge sasa inaelekea kuwa wabunge. Niwapongeze sana madiwani. Lakini siwezi kuwapongeza pekee madiwani pekee yake, nawapongeza nyote wakina mama ambaye mmefanya ziara kubwa hii ya ajabu ya kipekee. Maana mimi sikuamini kama mtakuja na viongozi kama hivi. Yule ambaye ameanza hili jambo, jamani, nataka nimpongeze sana. Nimpongeze na nimuombee baraka kubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amefanya jambo la ajabu sana, jambo la kipekee. Wakina mama pote Tanzania mlipo, hebu mjifunzie kupitia hapa. Mujifunze na nyinyi muwe karibu na watoto kama hawa jamani. Watoto hawa tunaomba pia wakue, wawe wabunge, wawe marais jamani. Wako wengi mitaani. Watoto hawa tunajitahidi kuwasomesha kwa kila hali mpaka tunapata hata madegree na masters. Ni kazi kubwa sana jamani. Nani wamefanya wakina mama? Mnasemaje wakina mama? Tunaweza hatuwezi? Kama tunaweza tuendelee kuweza. Wakina mama nawapongeza sana. Nawapongeza, lakini msiishie hapa. Muwe nasi mara kwa mara. Tunapokuja na shida zetu msitukimbie maofisini. Maanake walio wengi katika viongozi wa Tanzania si kwa upande wa dini wala wa serikali, wakishachaguliwa wanakimbia ofisi.
Wale wanyonge wadogo wadogo wakitaka kupeleka shida zao hawajui watapeleka wapi. Ndio maana yale mambo yote mabaya mabaya yakiwemo ya watu kunajisiwa na nini, watu wanakuwa wanafanya nini? Wanaendelea kunyanyasika kwa sababu tunapa kushtaki. Wabunge mmefika hapa ili mlishikie bango. Wanyonge tuwe tunaonekana, msikimbie ofisi kwa sababu tumewachagua. Wakina mama mimi nawapongeza tena, lakini nawapongeza tena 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 madiwani. Muendelee kuwa mfano katika Tanzania. Muweze kuisaidia jamii hii ambayo imetuzunguka. Wako wengi sana mitaani, wako wengi sana vijijini. Tunataka tuwatafute, tuwapate katika sehemu kama hizi. Na ndio maana Mama Samia akasemaje, msiwaue wala msiwatelekeze, muwapeleke katika sehemu. Sehemu zenyewe ndio hizi. Nawapongeza sana madiwani. Nawapongeza sana sana sana. Nawapongeza kina mama. Nawapongeza na waombea baraka ya Mungu. Mungu awabariki na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kila mtu mwenye shida yake Mungu aitatue. Kila mwenye jambo lake Mungu alitatue. Kila mwenye cheo anakitaka Mungu ampe. Asiyokuwa na mume Mungu ampe. Asiyokuwa na mtoto Mungu ampe. Mwenye radhi Mungu amponyeshe. Mwenye shida yoyote Mungu aitatue. Mungu atuondolee balaa ya hawa panyarodi ambao tunawazaa sisi wenyewe. Mungu ajalie watu wanaotupwa tupwa tusipate nguvu ya kuwaokota, tuweze kuwalea katika nguvu ya jamii. Jamani, mimi nawapongeza sana wabunge, nawapongeza. Tuende kuja na kuja na kuja tuweze kuinyanyua hii jamii. Jamani, msinitupe. Kuja kwenu iwe mwanzo na isiwe mwisho. Tuwe nanyi, tuwe nanyi, tuwe nanyi. Karibuni sana. Asanteni sana.
Watoto oe! Mama Samia oe! Wangapi mnamfahamu Mama Samia, watoto wazuri? Nyosha mkono kama unampenda Mama Samia. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Beatrice Nyamisango Edward, ni diwani wa viti maalumu jiji la Dar es Salaam. Tumefika hapa mama katika kituo cha Mwana Organization Center. Tumeguswa. Hapa mama umetoka kuongea historia iliyonigusa. Sisi mama tumefika hapa tukiwa tunamwakilisha, ni wawakilishi wa mama yetu kipenzi jemedari, mama wa nguvu, Jet Fighter, Dume la Mbegu, ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumekuja hapa tukiwa na ajenda yake ambayo anaiongelea kila kukicha. Mama huwa anasema mvishe mtoto kiatu. Kumvisha mtoto kiatu ni kumpa mahitaji yake aweze kuendelea kukua ili akawe. Hawa watoto ndo tunawategemea kuwa marais wa kesho, tunawategemea mawaziri wa kesho, tunawategemea ni wabunge wa kesho, madiwani wa kesho, na kwa ujumla ni viongozi tunaowategemea wajao. Kwa hiyo tunapowavisha viatu tunawatimizia mahitaji yao yaliyo ya muhimu. Mama, tumekuja hapa tumeleta vitu vingi kwa watoto. Tumeleta sabuni, tumeleta soda, tumeleta vitu mbalimbali ili waweze kupata yale mahitaji warau ya ambayo mengine wanayakosa. Kwa sababu hivi ni ambavyo kidogo vinakuwa vinasahaulika. Mimi ni waombe wadau, tuendelee kusaidia vituo vyote. Kuna vituo vingine havijulikani viliko. Tusiende tu kwenye vituo vile ambavyo vinajulikana tu, kila siku ni vituo vile vile. Jamani, kuna vituo vingi pembezoni huku katikati ya miji. Leo tuko hapa Vingunguti, sikutegemea kama kulikuwa na kituo, lakini pitapita yetu ya mama aliyotuamrisha sisi kama viongozi kurudi kwenye jamii, tumeweza kukutana na kituo cha Mwana Organization Center. Mama, nikuombe, tutakuja sana. Leo tunaomba upokee hivi vitu vilivyopo, tutakuja zaidi na zaidi. Tumekifahamu, nimeweza kuona na mazingira yake, sasa tutalifanyia kazi. Mimi ni miongoni mwa wajumbe wa kamati ya huduma za jamii.
Tulinachokifanya saa hizi sisi kama viongozi ni kuhakikisha tunapanga bajeti ambayo inaaksi mahitaji ya hawa watoto au kuakisi mlengo wa kijinsia. Maka hapa tumeona kuna watoto wa kike na watoto wa kiume. Jamani, kuna kwenye sehemu nyingi huwa hawana bajeti. Bajeti tunazipanga sisi viongozi. Kishie mwaka huu tumeweka hiyo bajeti na tunamuomba Mungu inshallah huduma zitawafikia. Kwenye baraza la madiwani jiji la Dar es Salaam tumeweka hiyo bajeti, tumeichomeka. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana huduma zitawafikia hawa watoto kwa sasa. Na kingine nipende kuwashukuru. Nipende kumshukuru mkurugenzi wa Tuamke Pamoja Tanzania. Kwa kweli ni mabinti ambao wanajielewa, ni wadada wa nguvu. Mimi ninapenda kuwaita malkia wa nguvu. Wadada hawa wamechukua muda wao wakatutafuta sisi madiwani, na sisi tukaweza kuambatana nao kuja kuunga mkono serikali yetu ya awamu ya 6 ambayo imeweza kuakisi sana maisha ya watu waliokuwa wamesahaulika. Kwa kweli mama, niendelee kumsifia mama yangu, ameweza kufanya mapinduzi makubwa sana kupitia jamii zote zilizosahaulika, kwa watoto wa mitaani, kwa vituo hivi mbalimbali vilivyo pembezoni. Mama Samia anaendelea kulisimamia hilo, na sisi mama nikuhakikishie hivi, ni amri tumeambiwa watu wote, viongozi wote turudi kwenye jamii. Mama, tumekuja, tutaendelea kulisemea hili na tutaendelea kuwaomba wadau wengine mbalimbali wazidi kuja kuvitizama hivi vituo vingine ambavyo havijulikani. Mama namuona umri wake umeenda, lakini kachukua jukumu la kulea hawa watoto. Na kitu kingine ambacho ninatoa wito, sisi mabinti ambao ndo wamama wajao, niombe tuwaonee huruma watoto wetu, tufanye maamuzi ambayo yatakuwa yanatija mbele. Kama unaona hayana tija, acha kufanya hivyo. Maana tunaona yani tabia mbalimbali, nani, uadilifu umepungua. Na huu ndio unaopelekea tunapata watoto wa mitaani, tunapata panyarodi, tunapata kila aina ya tabia ambayo sio mila yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo ninawaomba madada na marafiki wangu wa nguvu, naomba mkawe mabalozi kwa wengine. Twende tukarudi kwenye mila na desturi zetu, tukawe na uadilifu. Naomba nisiwe msemaji sana, nirudishe mic kwa wengine. Mama, tunakushukuru sana na tumepokea baraka zako. Mungu awabariki sana. Watoto oye! Watoto safi! Mama Samia oye!
Kwa majina anaitwa Mariam Mtemvu, diwani wa viti maalumu, mwenyekiti wa kamati. Nianze tena.
Ndianze.
Namshukuru Mungu kwa kupewa nafasi ya kuongea kwenye kituo hiki cha Mwana Organization Center. Kwa majina anaitwa Mariam Mtemvu, diwani wa viti maalum, mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii. Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha kwenye kituo hichi na kuweza kukutana na ninyi walezi pamoja na watoto. Mimi binafsi niwapongeze sana walezi kwa kazi kubwa mnayofanya ya kulea hawa watoto. Kulea mtoto wa mwenzio sio jambo rahisi. Mimi niseme kama ni pepo wenzetu nyinyi mmeitengeneza. Na nimekusikia mama umesema hapa mnawasimamia watoto mpaka wanapata degree na wengine wanakwenda kufanya kazi na kituo ni cha muda mrefu. Lakini binafsi ndo kwa mara yangu ya kwanza nimefika kwenye kituo hichi. Ninao utaratibu wa kwenda kwenye vituo hasa kila mwezi wa Ramadhani nilikuwa na utaratibu huo, lakini kwa muda wa miezi mingine pale ninapojaliwa, lakini kwenye Ramadhani nimejiwekea kama lazima. Sasa nimekijua kituo hichi mama, ni kuahidi kwamba nitakuwa nakuja pamoja na viongozi wenzangu niliokuja nao, lakini niwashukuru sana hawa madada wa nguvu, wao ndio wametufanya tuweze kufika hapa. Nao pia na imani kabisa Mwenyezi Mungu anayo baraka kwenye maisha yao.
Kwa sababu unapomsaidia mtoto yatima baraka yake ni kubwa, thawabu yake ni kubwa. Hichi tulichokileta hapa hakitaweza kumaliza changamoto za watoto. Wito wangu, wadau mbalimbali wajitokeze kusaidia, kwa sababu watoto wana mahitaji mengi. Wana mahitaji sio tu ya chakula, mavazi, elimu, madaftari, matibabu. Hivi vyote vinahitaji huduma, vinahitaji uwezo. Kwa hiyo wale ambao wameguswa na wao tunaomba waje kwenye kituo hichi waweze kusaidia. Nimejisikia uchungu kweli kuona mpaka mtoto wa mwezi mmoja ameachwa na mmempokea, si jambo dogo. Sisi kama waheshimiwa madiwani ambao tumekuja hapa kuja kuliona hili, tutaendelea kulisemea ili vijana wetu hawa wasiingie kwenye mambo ambayo wakati wake bado. Manake mtu mpaka anatupa mtoto ana vitu vingi, kaingia kwenye jambo ile bila kutarajia, matokeo yake anakwenda kumtupa mtoto, kitu kibaya sana. Lakini nishukuru pia, nilimsikia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano akisema kwamba tunahitajika wazazi tuwapeleke watoto vyuoni, na imani watoto wao pia wanasoma madrasa, nimeona maadili yao. Hii inamfanya mtoto awe na hofu ya Mungu. Hata hapa Nyarodi ni kwamba wangepelekwa kwenye madrasa mapema, wanapata neno la Mungu. Hata kama mtoto alitaka kuwa na ubaya, unaweza ukawa ubaya mdogo, sio ule ubaya wa ukatili kupitiliza, kwa sababu kuna hofu ya Mungu ameipata. Kwa mimi mama, niendelee kukushukuru na kukupongeza pamoja na wenzako ambao mnaifanya kazi hii kubwa. Na naweza kusema ni kazi ya wito, sio wote wanaweza kuifanya. Watoto oye!
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Yusuf. I live at here Mwana Islamic Foundation. I learn at Vingunguti Primary School.